Waandishi wa habari wanauliza sana.
Zungumzia kwamba hapa pana shule ya viziwi. Pia nilikuwa nataka kujua kwa nini.
Mtoto anaanza kusikia akiwa na umri wa miezi 6 tumboni kwa mama yake. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuambia ukiwa na mimba usiseme mambo ya kipumbavu, usiimbe nyimbo za kipumbavu, mtoto naye atakuja kuwa mpumbavu. Halafu tukishamjifungua akifika miezi 6 ndo anaanza kupata neno la mwanzo. Kwa hivyo ni miezi 6 ya nje ya tumbo la mama na miezi 3 ya ndani ya tumbo la mama. Kwa hivyo mtoto anaanza kusema, kupata neno la mwanzo baada ya miezi 9 ya kuanza kusikia. Sasa imagine mama sasa hivi kamjua kwa mtoto wake hasikii katika umri wa miaka 2 au mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Yule mtoto hata akivalishwa visaidizi vya sikio inakuwa bado anawezekana asiweze kusema. Kwa hivyo ndo maana tukaanzisha skuli hii ya viziwi zaidi kwa watoto waliopewa vifaa vya kusikilizia ili wafundishwe namna ya kusema, kwa sababu sote kutokana na hali ya maisha tunajua hatuna nafasi. Kwa hivyo wale walimu wameshafundishwa, wanawafundisha, na hawafundishi hilo tu, wanawafundisha pia kusoma mdomo, ambalo hilo kwa upande wetu sisi ndio jambo muhimu kweli kweli, kwa sababu mambo kama haya leo kwenye event yetu bahati mbaya tumemsahau mtu wa sign language hapa, lakini viziwi ingekuwa anaweza kusoma mdomo wangu, nikitoa kwenye TV angekuwa ananifahamu. Kwa hivyo ndio maana wale watoto mbali na kufundishwa kusikia, mbali na kufundishwa kutamka, wanafundishwa namna ya kusoma mdomo. Na ndio maana somehow inabidi culture zetu zibadilike. Culture zetu zibadilike vipi? Kuwa ukizungumza na mtu sasa hivi tuangaliane. Sisi Wazanzibari kutokana na culture of course na dini hatuangaliani sana uso kwa uso, au sio? Lakini unakuwa humjui nani anakusikia, nani hakusikii. Tukienda kwenye mikutano mfano ya wenzetu, mtu unakutana naye kiziwi anakwambia mimi nimevaa hearing aid ili niongee na wewe, anasema hakikisha unaniangalia tu. Na ukishamwangalia, ingekuwa hakukwambia mwanzo kuwa yeye hasikii, huwezi kujua. Kwa sababu nini? Kaweza kusema kusoma lip na yeye ina maana kuzungumza haikuondoka, hakuishia kusema kwa mikono. Kwa hivyo sisi moto yetu hasa ni kuwa viziwi wote waweze kusikia, waweze kucommunicate kwa kusoma lip reading, si kwa sign language hasa. Kwa hivyo ndo maana hii skuli ipo. Na hii skuli upande wa kulia huku kwenye jengo dogo ndo kwenye madarasa. Hapa tulipo hapa sisi kwenye hili hall na sehemu nyingine ni za kupimwa huo usikivu, husikii kiasi gani, alafu ai program hiyo hearing aid yako, alafu ndo akuwekee wakutume huko skuli. Huko skuli kikawaida, alhamdulillah, wapo watoto hapa sasa hivi tayari wanazungumza. Waandishi wa habari mnaruhusiwa kuja siku moja mkaja mkafanya hata kipindi na hao watoto. Yupo ambassador wetu mmoja ameshakuwa mtu mzima kidogo, miaka 18, lakini tulianza naye tangu mdogo. Sasa hivi anazungumza, ukimwangalia hamjuani, hasa kuwa yeye hasikii. Yes. Watu wote tumepewa hivi vitabu, eh? Hizi vitabu zina data zote. Ukifungua page namba 6 na namba 7 maswali yako mengi yanajibika hapo. Na running cost, matumizi yale yanayohitajika ya miaka 3. Na kwa sababu baada ya hapo tena tunataka idea yetu ni kwa hii hospitali baadaye iweze kuendesha program nyingine. Wenzetu wazungu kwenye hizi hospitali za community wanao kitu wanakiita Robin Hood approach. Robin Hood approach maana yake nini? Ni kuwa mfano hospitali itakuwa kuwa na jina na appointment zipo, pengine tourist watakuwa wanakuja wengi. Kwa hivyo tourist atapewa sasa bei yake ya Ulaya, kasafishwa sikio, pengine ataambiwa dola 300 ana bima yake, au sio? Ile dola 300 itamtibu mwananchi wa kawaida kwa bure watu 10. Kwa hivyo tutakuwa tuna design ambayo mabosi hawa watu wa business wameitengeneza, ni kwa ile hospitali inshallah baada ya miaka 3 inatakiwa ijiendeshe na iendeshe hizi program za ZOP, tupungue kupata funds kutoka nje. Sote tunajua kuna kitu kinaitwa donor fatigue. Yaani donor mtu anachoka kwa kila siku. Imefahamika, eh? Na mfano mzuri hii skuli iliyoko hapa sasa hivi.
Ilifika dona akasema, sikilizeni, kama hamna kiwanja, kama hamna jengo lenu, sileti tena pesa. Tafuteni nikujengeeni jengo mara moja, niseme mie nimeshukuru nimewajengea ZOP skuli. Tukaenda mbio tukapata kiwanja. Hakwenda kinyume na kauli zake. Hili jengo limesimama. Mtu mmoja tu Ulaya akasema simjengee mtu, maana ukikodi unajua kwa hata ukijenga jumba si lako, sio? Kwa hivyo yeye akasema mimi nataka nijengee ZOP. Kwa hivyo akaijenga. Sisi mambo mengi tunapoyafanya kuhusu time tuna practice. Sasa hivi mie kliniki yangu huwezi kuja kama huna appointment kabisa, na tunasema ni planning tu. Mimi binafsi naona tuseme wagonjwa 100 kwa mwezi sasa, wote through appointment, hamna walk-in. Kwa hivyo tutajipanga. Wanafunzi tunaowapima kwa mwaka zaidi ya wanafunzi 56,000 kwa mwaka wanapimwa na kufanyiwa upasuaji. Kwa hivyo peji hii tumefanya kambi za madaktari bingwa 240. Tumefanya kambi za vijijini Unguja na Pemba 560. Kwa mwaka tunawapima wanafunzi 56,000 ambao kati yao kwa mwaka ukiondoa hichi miaka miwili ya corona tunawafanyia upasuaji watoto 100 wa kuziba tundu zao za masikio. Wengine utakuwa umemziba mara upande wa kulia, ikifika kumwita upande wa kushoto anagombana kwa lazima aletwe. Kwa sababu gani? Ukishamfanyia la kushoto mfano, akirudi skuli anaanza kuona kumbe hili nasikia uzuri kuliko la kulia. Kwa hivyo wale wagonjwa wenyewe au wanafunzi wenyewe wanaziona zile tofauti kabla kufanya operation na baada ya kufanya operation. Tunachangia vifaa katika kliniki ya Mgurungu iliyopo hospitali ya Mnazi Mmoja na iliyopo Chake Chake Pemba. Mgurungu jamani, duniani si ulemavu tena. Na nyinyi waandishi wa habari na kuombeni mwichukue hivyo hivyo kwa mgurungu si ulemavu tena. Wale watoto wanazaliwa mguu umepinda, wakizaliwa tu wanatakiwa wapokewe na hizi kliniki za Mnazi Mmoja na Chake Chake, wanauweka sawa ule mguu. Kwa hivyo inavyotakiwa watoto wasiwe tena na ulemavu. Sasa hivi tuna watoto zaidi ya 50 ambao wanacheza mpira, sio kuwa miguu imepoa, eh? Tukifanya zile sherehe zetu wanaletwa, tunachezesha mechi baina ya timu yao na timu nyingine. Kwa hivyo hawa watoto wamekuwa kama watoto wa kawaida. Ukiangalia wagonjwa wangapi wamekuwa treated, mbali zile kambi zile kwa 340, lakini wagonjwa waliofanyiwa matibabu ya ubingwa ni 16,000 kwa miaka hii tulioanza. Mobile clinic imeona watu wote wote 96,000 kwa miaka yote hii tulionayo. Mbali na hivyo, tunafundisha hawa madaktari pia tunawakuza. Kwa hivyo hii tunaita kama kuwa upgrade. Sisi kama ZOP tunajivunia kuwa daktari bingwa wa mwanzo wa maradhi ya usikivu, yule ambaye anaweza kutibu watu usikivu, tumemsponsor sisi ZOP. 50% sisi na 50% serikali. Na ndio maana baada ya kurudi tukamjengea na hili jengo, ili mtu ushamsomesha asiwe na sababu ya kusema sasa sina vifaa. Hili vifaa lina vifaa pahali popote duniani na vilivyoko hapa vifaa ni sawa sawa. Sasa wakati nimeulizwa lile swala pale nikasema imagine na mwanao umemjua kuhasikia akiwa na umri wa miaka mingapi? Mwaka mmoja, mmoja unusu. Sisi ZOP tunajua kuwa hii sio solution. Solution ni ipi? Umuwahi mtoto akizaliwa tu. Kwa hivyo tumeanzisha program inaitwa Newborn Hearing Screening. Inapatikana hospitali ya Mnazi Mmoja, inapatikana Mwembeladu, Inapatikana Mpendae, timu yetu inaenda kote huko, eh? Inapatikana na Chake Chake. Kwa hivyo tunawashauri wale wanaojifungulia Mnazi Mmoja, Mwembeladu, wote wanaambiwa mje watoto wapime usikivu, na wanaenda. Lakini haijaachiwa kwa lazima pale tu. Mtu yoyote jamani, kila ukimwahi yule mtoto mapema, tutamfanyia matibabu mapema, atasema mapema, baadaye watu hawatojua kuwa huyu mtoto kazaliwa na tatizo la usikivu. Kwa hivyo tunawashauri na nyinyi mtusaidie, watu wanazijua hizo location tatu. Mpendae wanaenda kila Jumatatu, wiki moja anaenda, wiki moja hawendi. Lakini Mnazi Mmoja kila siku hapo asubuhi mpaka saa 7, siku za kazi. Mpenda nini Mwembeladu siku tatu kwa wiki wanaenda. Kwa hivyo mtu akienda Mwembeladu pale akiulizia ataambiwa lini madaktari watakuwepo. Kwa sababu gani? Na wao tuwawahi mapema. Sisi tumesafiri, tumeenda nchi za wenzetu, na kwa sababu tumeanzisha hii skuli ya viziwi, mimi nilipofika kule swala la mwanzo nikauliza iko wapi skuli ya viziwi hapa? Kwa sababu tunataka kufanya labda tuziunganishe hizi skuli zetu na wao. Wallahi jawabu walionambia wakasema sisi hatuna viziwi. Nyie kama mlivyostaajabu nyie na mimi nikastaajabu wewe. Vipi nyie hamna viziwi? Wakasema watu wanazaliwa wanao ulemavu wa uziwi, lakini hatuna viziwi. Mmefanya vipi? Ndio tumeanzisha hii program ya newborn hearing screening. Mtoto akizaliwa lazima apimwe. Kama hajapimwa mzee anapelekwa, ni kosa la jinai yani kwa wao. Kwa hivyo akimkuta hasikii anafanyiwa matibabu. Akishafanyiwa matibabu kazaliwa na uziwi lakini anasikia, anapelekwa skuli za kawaida. Kwa hivyo hakuna, ni ulemavu kama ulivyosema wa club foot, mgurungu, haupo tena duniani. Karibu kwa wenzetu huko Ulaya na Marekani itakuwa pia hakuna ulemavu wa usikivu, uziwi. Dunia inabadilika. Na sisi tumejaribu kujifanya, siku hizi wazee hao wanatuambia ni global village, au sio? Ndio terminology inatumika, au sio? Sasa sisi kwa nini tuweko nyuma? Kwa nini tusijump tukawakuta wale? Na ndio maana tukaziweka hizi program. Kwa hivyo watu waende, watu wawahi. Tukiwahi inshallah kila kitu kitakuwa, na sisi tutapungua huu ulemavu wa uziwi inshallah. Yes sir. Sisi tukiandika project zetu kwanza tunaandika za miaka 3 angalau, kama alivyosema bosi wangu hapa. Hatuanzishi kitu hata hajui, haamini kama umetoka kwa hospitali kwa specialist ameshakuona ameenda. Tutajitahidi sana na tumeshaanza ku practice for the last. Shaurini kweli muizungushe, watu wote wajue kuwa kunyonyesha bora kuliko kuacha kunyonyesha, kwako wewe binafsi na kwa mtoto wako. Kwa mtoto wako tunaambiwa kwa inaongeza kinga. Hakuna maziwa yoyote ambayo yanaweza kuongeza kinga, hakuna. Haya tunaambiwa sijui S26 sijui ngapi, au sio? Wanajaribu tu yafikie ya mama. Wana binzari, tutie binzari, mchuzi upendeze, uwe kama kihindi hindi vile, au sio? Kwa sababu binzari pia imeonekana pia inapunguza si michele ya kulimwa, eh? Ni unga umechukuliwa ukatengenezwa basmati zako zile. La wazungu ni kuwa wao hawaoni tabu kurudi nyuma, eh? Wanaenda mbele wakiona kumbe hapa tumechemsha. Wanageuka wanarudi nyuma, hana shida wao.
Milioni, akipata milioni 100 ataanza foundation nini hivyo hivyo. Tutaanza wakati tunakaa lecture tunaanza.
Ile rhythm nilikuwa nimesema nini kwanza?
Ule umesema bilioni 100.
Alhamdulillah jamani, kwanza hii ni baadhi tu ya timu tulionayo ambao sote ni volunteer wa ZOP. Kwa hivyo tunakuombeni na nyie mwe volunteer na watakaochangia ma volunteer. Hichi kiwanja kina story kubwa kidogo. Hichi kiwanja wenyewe walikuwa wanauza viwanja vya Mpendae vinauzwa milioni 300 na kitu, 350 na kuendelea juu. Mwenyewe alivyofuatwa akasema kwa ajili ya ZOP atatuuzia milioni 160. Bado ZOP ikamlilia kuwa sisi ni taasisi ya kijamii, usaidie, ufikirie, fanya sadakatul jaria yako. Kwa hivyo akasema haya kwa ajili ya ZOP na sadakatul jaria, akatuuzia kwa milioni 90, akatoa tena milioni 70. Kwa hivyo tunamshukuru sana na inshallah iwe ndio sadakatul jaria yake. Na kwa sababu ZOP ina mavolunteer hapa, tunaye Profesa Najati anatoka Dar es Salaam DIT.
Kwa hivyo yoyote anayetaka kuwa mwana ZOP inshallah anakaribishwa, na kwa sababu tunaitengenezea jamii mambo yenye faida. Hichi kiwanja kwa hivyo leo tunakiona kuwa hakina kitu, lakini tunakuombeni tuweze kukijenga kiwanja hichi, hospitali hiyo imesimama kwa kipindi cha mwaka mmoja inshallah. Kama kuna maswali pia ndio chukue simu yangu.
Nataka niongeze kidogo alipozungumza daktari hapa, ni kwamba amejaribu kusema kama huduma zitakuwa ni bure na baadaye watu watachangia, lakini kwa ukweli sasa hizi huduma si bure. Zekani ukaenda pahala ukapata huduma ikawa bure bure, yani imetoka wapi? Si maana wasalwa ikamuka ishusha kutoka juu. Lakini tunavyofanya ni kwamba tunakuwa tunajaribu kutafuta sponsors kwa yule mgonjwa ambaye tumempata, ili yule mgonjwa aweze kupata matibabu. Kwa hiyo tunapojua kwamba sisi tunakuwa tunafanya budget kwa sababu tumesharun kwa muda mwingi hizi program na tunaweza kukisia. Kwa mfano kwa mwaka tunaweza kupata wagonjwa wa maradhi haya wangapi na wagonjwa wa maradhi haya wangapi. Kwa hiyo tunakuwa tunaanza, Kiswahili sijui, tunaanza process ya kutafuta sponsors wa yale maradhi na kuwatibu wale watu tangu kabla hatujawapata wale wagonjwa. Kwa mfano tunawatoa watu kutoka Pemba kama alivyokuwa anaonyesha, na tukimpata mtu ambaye inabidi aje Zanzibar afanyiwe upasuaji, pengine tumempata kijijini Pemba huko, hana hata nauli ya kufikia mjini kuja kupanda meli au kuja kupanda ndege. Inabidi sisi tumsponsor kutoka kule kijijini mpaka afike Unguja, tumpe pa kukaa, tumfanyie dawa, ikisha tumrudishe. Sasa yule mgonjwa anaweza akaona ni bure, kwa kweli yeye kaona ni bure, lakini ilivyo si bure. Tunakuwa tumeshatafuta sponsors. Saa nyingine inabidi tutafute, tunakuwa na watu wengi kama alivyosema kwenye kambi za masikio, inabidi tulete madaktari kwa sababu hawa madaktari wetu inakuwa wamezidiwa, ili tufanye ile kambi imalizike. Kwa hiyo tunatafuta sponsors wa kuweza kuleta madaktari bingwa zaidi ili kuja kusaidiana na madaktari wetu, aidha katika kuwapa ujuzi mpya au katika kufanya ile kambi iende kwa muda mchache ili wanafunzi warudi maskuli wakaweze kuendelea na masomo yao na programu iweze kuendelea. Naomba nichangie hapo tu.
Kwa hivyo mashindano, nani anatoa mwanzo ripoti?